Jina lako tangu sasa na hata milele. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake ambao umetupa kibali cha kukutana siku hii ya leo. Na Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu mkuu. Hebu inua mikono yako tumshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa neema na upendo wako. Tunakutukuza kwa uaminifu na ukuu wako. Tunakubariki kwa nguvu zako na enzi yako. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele. Fadhili zako ni za milele. Neema yako iko juu yetu, e Bwana, daima. Asante kwa kibali ulichotupa watoto wako kukutana tena siku hii ya leo. Nasi tunajiweka mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo. Tukijiweka katika mikono yako, tukijiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, na kuweka mkutano huu wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, na mazingira haya na kila utakachokifanya, e Bwana, kwa siku ambazo umetupa. Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako na kukabidhi hizi siku mikononi mwako. Utuwezeshe kutembea kwenye hizi siku sasa na ulivyokusudia, sasa na mapenzi na utukufu wa jina lako. Sema nasi yale ambayo ni mapenzi na makusudi ya moyo wako. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia kwa kuwa unastahili. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya kwanza ya mkutano wetu, na kichwa cha habari cha somo letu ni kufunguliwa kutoka malango. Kufunguliwa kutoka malango na uumbaji. Ni kufunguliwa kutoka malango na uumbaji. Haya ni mafundisho na si tu mahubiri. Ni mafundisho kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia. Mimi ni mwalimu zaidi. Kwa hiyo unapokuja kwenye mkutano kama huu, ukiwa na uwezo, kama una uwezo wa kuandika na una uwezo wa kusoma, njoo na Biblia yako, njoo na kalamu yako, njoo na daftari yako, kwa sababu ni masomo ambayo tutajifunza, na utakapoyaandika hayatakuwa msaada kwako tu, yatakuwa msaada kwa watu wengine pia. Amen. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba kusikia tu kunatosha, lakini hata nikwambie kusikia hakutoshi. Unapokuwa na kumbukumbu, unapokuwa na notes zako, kuna wakati unaweza ukarudia ukaelewa zaidi ya kila ambacho ulielewa wakati ukiwepo hapa. Kwa hiyo kama Mungu amekupa uwezo wa kusoma na kuandika, njoo na daftari, njoo na kalamu ili uweze kuandika. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku ya leo tutaangalia mambo machache ambayo yatabeba somo letu, na tutakwenda nalo hatua kwa hatua kwa kadri ambavyo Mungu atatuwezesha na kwa muda ambao Mungu atatupa. Lakini ni vitu vya msingi vya maisha ambavyo vitatusaidia kusonga mbele. Na pointi ya kwanza tunataka tuangalie maana ya malango, sababu kichwa chetu cha habari kinasema kufunguliwa kutoka katika malango na uumbaji.
Kufunguliwa kutoka katika malango na uumbaji. Na jambo la kwanza ninataka tuangalie maana ya malango. Nataka tuangalie maana ya malango. Malango ni nafasi iliyoko katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho inayohusika kupitisha vitu au watu. Malango ni nafasi iliyoko katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ambayo kazi yake ni kupitisha watu au kupitisha vitu. Sasa ili jina malango katika lugha ya kawaida au katika lugha ya mwili, ndio maana nikasema ni nafasi iliyoko kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Maanake ulimwengu wa mwili una malango, ulimwengu wa roho una malango. Na kama ilivyo kazi ya malango ya ulimwengu wa mwili, ndivyo ilivyo kazi ya malango ya ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Neno lango limetokana na neno mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Neno lango limetokana na neno mlango. Kwa lugha ya kawaida Biblia inaita lango au malango, lakini limetokana na neno mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa lugha ya kawaida sisi huwa hatuiti lango, huwa tunaita geti. Sasa geti ni Kizungu. Haleluya, haleluya. Ndio maana Kiswahili na Kizungu vinaenda pamoja. Kwa wakati unasema geti, wewe unafikiri unaongea Kiswahili. Haleluya. Lakini unaongea Kiingereza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini geti ni mlango mkubwa ambao jina lake ni lango. Sio, mnanielewa eh? Geti ni mlango mkubwa ambalo jina lake kwa Kiswahili sahihi linaitwa lango. Maanake mlango mkubwa, lango. Kiingereza gate. Mlango mdogo unaitwa mlango. Msifu Yesu Kristo. Kiingereza door, sio? Kwa nini ndani ya lango kunaweza kukawa na mlango? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ukiangalia lile geti pale kuna geti, alafu ndani ya geti kuna mlango. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ukija, kama unakuja, unaweza usifunguliwe lile geti, ila ukafunguliwa mlango ulioko ndani ya geti. Ila ukija na gari litafunguliwa geti au lango. Na geti au lango ni nafasi inayotumika kupitisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Inayotumika kufanyaje? Lengo la lile geti au lile lango unaloliona pale ni kupitisha. Kupitisha nini? Vinavyotakiwa kutoka nje kuja ndani vipite hapo, vinavyotakiwa kutoka ndani kwenda nje vipite hapo. Kazi yake ni kupitisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi yake ni kufanyaje? Kupitisha vitu vilivyoko ndani kwenda nje, vitu vilivyoko nje kuingia ndani. Vinapita kwenye mlango, vinapita kwenye lango, vinapita kwenye geti. Sasa Biblia imeita malango kwa sababu yako mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Biblia imeita nini? Malango, kwa sababu yako mengi. Kwa hiyo tunaposema, unaposikia natamka neno lango, lango, ujue ni nafasi inayotumika kupitisha. Sasa kupitisha nini? Tutaona huko baadaye. Lakini ni nafasi inayotumika kufanyaje? Kupitisha. Katika ulimwengu wa mwili tuna malango, sio? Ambayo tunaita gate, ambayo kazi yake yanatumika kufanyaje? Kupitisha vitu vya nje kwenda ndani, vitu vya ndani kutoka nje. Vinapita kwenye mlango, vinapita kwenye malango, vinapita kwenye gate. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 15. Taenda taratibu kwa sababu tunaweka msingi. Yeremia 1:15 anasema, kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu. Mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu. Nataka uone nini? Mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu. Maanake yalikuwa ni malango ya Yerusalemu, lakini ni mahali pa kuingilia. Haleluya. Haleluya. Mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu. Kwa hiyo ninataka ujue kibiblia ikizungumza malango inazungumzia mahali pa kuingilia au mahali pa kupitisha. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kibiblia ikisema malango inazungumza mahali pa kuingilia, inazungumza mahali pa kutokea. Nehemia sura ya 12. Nehemia sura ya 12 mstari wa 38 mpaka wa 39. Nehemia 12:38 mpaka 39 anasema hivi: na mkutano wa pili wote wenye kushukuru wakaenda kuwalaki, na mimi nikafuata nyuma yao pamoja na nusu ya watu ukutani juu ya mnara wa Tanuu mpaka ule ukuta mpana, na juu ya lango la Efraimu, na kupitia lango la kale, lango la samaki. Kupitia lango la kale. Tumsifu Yesu Kristo. Pointi yangu ni nini? Lango ni nafasi inayopitisha. Lango ni mahali pa kupitia. Lango ni nafasi ya kupitisha vitu vilivyoko ndani kutoka nje, vilivyoko nje kuingia ndani. Ni nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kuna malango ya kimwili na malango ya kiroho. Pointi ya pili. Kuna malango ya kimwili na malango ya kiroho. Au kwa lugha rahisi, kuna malango katika ulimwengu wa mwili na kuna malango katika ulimwengu wa roho. Kuna malango katika ulimwengu wa mwili na kuna malango katika ulimwengu wa roho. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka wa 17.
Mwanzo 28:16 mpaka 17 anasema hivi: Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi. Sasa kwa nini? Kumbuka tafsiri niliyokuambia, kazi ya malango ni kupitisha. Kama ni malango ya mbingu, ya ulimwengu wa roho, maana yake yanapitisha vitu vya ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, na yanapitisha vitu vya ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kazi yake ni kupitisha. Kama ni ya ulimwengu wa roho, yanapitisha vitu vya ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa roho, na yanapitisha vitu vya ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Sasa Yakobo, ukifuatilia ndoto aliyoota, ukifuatilia ndoto ambayo Yakobo aliota, anasema hivi. Ngoja nisome kuanzia mstari wa 11. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake imefika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Haleluya, haleluya. Ngazi imewekwa kutoka kwenye ardhi aliyolala Yakobo mpaka imegusa mbinguni. Alafu malaika wa Mungu wanatoka mbinguni wanashuka na kupanda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mstari wa 13 anasema hivi: na tazama, Bwana akasimama juu yake akasema. Kwa si malaika wa Bwana tu, na Bwana akatokea akasema. Haleluya. Yakobo alipoamka akasemaje? Mahali hapa ni nyumba ya Mungu, bila shaka ni lango la mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu aliona malaika wakipanda na kushuka. Alimuona Bwana akimtokea kupitia mahali pale. Maana ile ngazi ilipanda mpaka mbinguni, lakini malango ya mbinguni yalifunguka, malaika wakawa wanashuka na kupanda, na Mungu akajia kupitia hilo lango. Akasema na Yakobo. Na Yakobo alipoamka akasema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, ni lango la mbinguni. Maana yake nini? Ni mahali ambako vitu vya mbinguni vinapitia kuja duniani. Haleluya, haleluya. Tutakuja kuangalia baadaye, kwa sababu wakati mwingine vitu unavyokutana navyo vya ulimwengu wa roho vinategemea malango ya eneo uliloko. So huyu jamaa alipolala usingizi akaota ndoto. Ndoto aliyoota ilitokana na mazingira aliyolala. Haleluya, haleluya. Ndoto aliyoota Yakobo ilitokana na mazingira aliyolala, kwa sababu amelala penye lango la mbinguni na akaota ndoto za mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amelala kwenye lango la nini? La mbinguni, na akaota ndoto za nini? Za mbinguni. Sababu ukichunguza utakuta Yakobo alilala kati ya Betheli na Huru.
Ambako hapo Betheli alikolala Yakobo, ukisoma ile sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, ni mahali pa kwanza ambako Ibrahim alimjengea Bwana madhabahu wakati anaenda Kanaani, wakati anatoka Uru ya Wakaldayo anaenda Kanaani, akajenga madhabahu Betheli, akakaa hapo, akaliitia jina la Bwana, alafu akaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Yakobo amekuja amelala Betheli bila kujua kwamba babu yake aliwahi kujenga madhabahu pale, alafu akakutana na Bwana. Sasa ni mambo tutakuja kuiangalia kwa kina huko baadaye. Lakini ninachojaribu kuonyesha ni kwamba alichosema Yakobo kwamba hapa ni lango la mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu amelala, amekutana na mazingira aliyokutana nayo. Mungu anashuka, malaika wanashuka na kupanda. Mungu akatokea akaongea naye. Hakutokea tu mahali popote, mazingira aliyolala yalitengeneza alichokutana nacho. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana tunapozungumza haya malango lazima ujue. Tulikuwa na mkutano kule wapi? Ukonga. Tumemaliza Jumapili iliyopita, sio? Tulikuwa tunaongelea habari ya mambo ya kusaidia kukua kiroho, kihuduma. Hatukuweza kuongea vitu vingi, lakini moja wapo ni malango ya ulimwengu wa roho. Mazingira unayoishi, mazingira ulionayo, malango gani ya kiroho yaliyoko kwenye hayo mazingira? Sababu Yakobo alipolala pale, alichokutana nacho kilitokana na kile ambacho kilikuwepo kwenye yale mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu soma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7 na wa 8. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake ilikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Abraham kamjengea Bwana madhabahu katikati ya Betheli na nini na Hai. Tuko pamoja. Akaliitia jina la nani? La Bwana aliyemtokea. Akampa ahadi ya kwamba uzao wake atawapa ile nchi. Na akajenga madhabahu pale baada ya kutoka kwenye Uru ya Wakaldayo. Anaenda Kanaani, kapita Betheli, kajenga madhabahu katikati ya Hai na Betheli. Alafu akaendelea na safari. Kwa Yakobo wakati anaondoka, kumbuka wakati Yakobo anaota hii ndoto, alikuwa anamkimbia ndugu yake Esau baada ya kutapeli ule mbaraka wa mzaliwa wa kwanza. Anaenda kwa Labani Harani, kwa Labani mjomba wake kujificha, baada ya Esau kutaka kumuua baada ya Isaka kufa. Sababu alipomdanganya Isaka kwamba mimi ndiye Esau mtoto wako wa kwanza, alafu Isaka akambariki akifikiri ni Esau, kumbe ni Yakobo. Esau alipopata taarifa, Biblia inasema alilia sana na kukasirika sana. Akasema, baba yangu siku akifa, tukimaliza matanga yake namuua na mdogo wangu. Alafu mama yake akasikia yale maneno, akamwambia Yakobo, kimbia, ndugu yako anatafuta kukuua. Sasa Yakobo anakimbia, yuko njiani, ndo amefika Betheli, anaenda Harani. Amechoka, amelala, malaika anamtokea, anapanda na kushuka. Bwana akamtokea Nenda kasome alichomwambia, nitakuwa na wewe na uzao wako nitawapa nchi hii. Kile kile alichomwambia Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alilala juu ya lango la mbinguni ambalo Ibrahim alilifungua siku alipomjengea Bwana madhabahu na kuliitia jina la Bwana. Haleluya. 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 Alilala kwenye lango la mbinguni la ulimwengu wa roho ambalo Ibrahimu alilijenga au alilifungua siku alipomjengea Bwana madhabahu kwenye ile ardhi na kuliitia jina la Bwana. Kwa sababu madhabahu ni connector kati ya ulimwengu wa roho na wa mwili, ni kiunganishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha ya sasa tungesema madhabahu ni mnara wa mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ni mahali ambako network za mbinguni zinapatikana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunapotaka kusali tunahitaji madhabahu. Tunapotoa sadaka tunahitaji madhabahu. Tunapoadhimisha misa tunahitaji madhabahu, kwa sababu ni connector, kiunganishi kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa kitendo cha Ibrahim kujenga madhabahu kwenye ile ardhi, alitafuta connection, alitafuta mawasiliano ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwenye yale mazingira. Na tangu pale Ibrahim aliondoka akaacha mnara unaoitwa madhabahu. Haleluya. Haleluya. Mjukuu wake alipokuja akalala, network ikasoma. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Akajikuta ana mawasiliano ya mbinguni kwa sababu amelala kwenye madhabahu ya baba yake aliyoijenga, na Mungu akamtokea akiwa pale. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukagundua malango katika ulimwengu wa roho yanapitisha vitu vya ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, lakini inategemea na ni lango la ulimwengu wa roho upi linalofanya kazi kwenye mazingira na maisha ya mtu. Hebu soma Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4.
Zaburi ya 100 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Ingieni malangoni pake kwa kufanyaje?
Kwa kushukuru.
Kwa kushukuru. Kumbuka tulikotoka, malango ni eneo la kuingilia. Tuko pamoja?
Amina.
Na tunapowasiliana na Mungu tunawasiliana, tunatumia malango katika ulimwengu. Anasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Maana yake nini? Maana yake tunapomshukuru Mungu ni sana tunafungua lango la kumwendea Mungu. Katika ulimwengu wa roho kuna malango, namna unavyomwendea Mungu. Ingieni malangoni pake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Nyuani mwake manake miguuni pake, kwenye miguu yake. Lakini lazima uanze kuingilia kwenye malango kwanza kabla hujafika nyuani kwake. Lengo nalotaka ulijue ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna malango na yanatumika kupitisha vitu vya ulimwengu wa mwili kuingia kwenye ulimwengu wa roho, na vitu vya ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Na yako malango upande wa Mungu aliye hai na yako malango upande wa miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho yako malango upande wa Mungu aliye hai na yako malango upande wa miungu, na yote kazi yake ni moja, kupitisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Malango yote hayo kazi yake ni nini? Ni kupitisha vitu vya ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili, vya ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ikiwa ni malango yaliyoko upande wa Mungu aliye hai, maanake vitapitisha vitu vya ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini ikiwa ni malango ya upande wa miungu mingine, maanake yatapitisha vitu vya upande na ufalme wa miungu mingine. Lakini kazi yake ni kupitisha, na yote yako kwenye ulimwengu wa roho. Ayubu sura ya 38 mstari wa 17.
Ayubu 38:17. Neno la Mungu linasema hivi: Je, umefunuliwa malango ya mauti,
Umefunuliwa malango ya mauti,
au umeyaona malango ya kuzimu?
au umeyaona malango ya kuzimu? Kwa hiyo mauti ni lango, au mauti ina malango. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema hivi, umefunuliwa malango ya mauti. Maana yake nini? Maana yake katika ulimwengu wa roho wa mwili, mtu anapokufa kuna lango linafunguka na kuna lango linafungwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama Ayubu anasema umefunguliwa malango ya mauti, maana yake mauti ni malango au mauti yana malango. Kwa sababu mauti inapompata mtu ni mtu anatoka kwenye ulimwengu wa mwili anaenda kwenye ulimwengu wa roho, sio? Ni mabadilishano yanatokea, mtu anatokea kwenye mwili anaingia kwenye roho, anatokea kwenye ulimwengu wa mwili anaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na ili aingie kwenye ulimwengu wa roho anapitia malango, na lango analopitia linaitwa lango la mauti. Kwa hiyo Ayubu anasema umefunguliwa malango ya mauti, je, umeyaona malango ya kuzimu? Maanake na kuzimu na yenyewe ina nini? Malango. Kazi yake ni nini? Kupitisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni siku ya kwanza tunaweka msingi, kwa hiyo ni mgumu kidogo, lakini tutaenda sawa. Kazi yake ni kupitisha. Kwa hiyo nachotaka ujue kwamba yako malango ya mbinguni kama tulivyoona, kazi yake ni kupitisha vitu vya mbinguni kuja duniani na vya duniani kwenda mbinguni, vya ulimwengu wa roho wa upande wa Mungu kuja duniani, vya ulimwengu wa roho upande wa duniani kwenda mbinguni. Lakini yako malango ya kiroho pia upande wa pili, yanaitwa malango ya kuzimu, yanaitwa malango ya mauti, ambayo kazi yake pia ni kupitisha vitu vya ufalme huo kuja kwa wanadamu, kuja duniani, kuja kwenye mazingira. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 38:10. Isaya 38:10.
Isaya sura ya 38 aya ya 10. Nalisema katika ustawi wa siku zangu,
Nalisema katika ustawi wa siku zangu,
nitakwenda kuingia malango ya kuzimu,
nitaenda kuingia malango ya kuzimu,
nimenyimwa mabaki ya miaka yangu.
nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kitu ninachotaka uone cha msingi sana, katika ulimwengu wa giza yako malango pia ambayo shetani anayatumia kupitisha vitu vyake kuja kwa wanadamu, kuja kwa kanisa, Kuja kwa familia, kuja kwenye mazingira ulioko, kuna vitu shetani akitaka kupanda, akitaka kufanya, akitaka kuvileta katika mazingira, anavipitishia kwenye malango. Na vikipita kwenye hayo malango, vinatokea kwenye maisha ya mtu na vinakuwa halisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Vinapita kwenye malango ya ulimwengu wa giza, vinakuja kwenye maisha ya mtu na vinafanyika kuwa halisi katika maisha yake, lakini vimepitia malango ya ulimwengu wa giza, aidha yaliyoko kwenye mazingira au yaliyoko ndani ya kwa mtu mwenyewe, lakini ni malango ya ulimwengu wa giza ambayo yanapitisha vitu vya ulimwengu huo kuja duniani. Mathayo sura ya 16. Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19.
Mathayo sura ya 16 aya 18 na 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ipo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sio kama unanielewa eh? Anasema hivi, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo iko milango ya kuzimu inayopitisha vitu kuja kwa watu, kuja kwa kanisa, kusumbua watu, kusumbua kanisa, kusumbua maisha ya watu. Ndio maana ikabidi Mungu alipe kanisa mamlaka juu ya hayo malango.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yasingekuwa tishio, Mungu asingetoa mamlaka kwa kanisa juu ya hayo malango. Lakini kama Mungu alisema nitakupa funguo, anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda. Maanake yako malango ya kuzimu yanayopigana vita na kanisa, yako malango ya kuzimu yanayopigana vita na wanakanisa, yako malango ya kuzimu yanayopigana vita na Wakristo walioko ndani ya kanisa. Na ndio maana anasema hayatashinda, hayawezi yakashinda kama hayapigani. Ukiona kuna ushindi mahali, manake kuna mapigano. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa nini? Kwa sababu malango ya kuzimu yatapigana na kanisa, na kanisa litapigana na malango ya kuzimu, ila kanisa limepewa kushinda.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunapojifunza haya malango, lengo ni nini?
Milele amina.
Ni kwanza uyafahamu, lakini pia ujue kwamba kanisa limepewa kushinda. Na kanisa sio jengo, kanisa ni mtu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. Kabla halijawa jengo ni mtu kwanza. Ndio maana wewe ni kanisa.
Amina.
Wengine hawajanielewa. Biblia inasema hivi, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake nini?
Amina.
Mwili wako ni kanisa. Alafu Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, mwili wako ni hekalu, Maanake mwili wako ni hekalu ambalo limembeba Yesu. Yaani kuna tabernakolo nyingine ndani yako ambamo Yesu amekaa, wewe kama kanisa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unaposema kanisa simaanishi lile jengo lililojengwa pale. Lile jengo haliwezi kupigana na malango ya kuzimu, sio?
Amina.
Wala lile jengo haliwezi kupewa funguo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachotaka ujue ni kwamba hayo malango yapo, naye anafanya vita na wanadamu, yeye anafanya vita na kanisa, yeye anafanya vita na wanakanisa. Yapo. Lakini moja wapo ya ahadi ambayo kanisa limepewa na mamlaka ambayo kanisa limepewa ni kufanya vita na malango ya kuzimu na kuyashinda. Kwa hiyo kama mwanakanisa hatufundishi haya masomo ili uanze kuogopa kwamba sasa ninapolala mimi pale, niliponunua mimi pale, sasa nilipopanga mimi pale, sasa kwanza mtu mwenyewe sio hata Mkristo. Sikiliza, lengo ni kwamba kwanza uyajue yapo, alafu ujue yanavyofanya kazi, alafu ujue kwamba unayo mamlaka ya kushinda katika hayo mazingira.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unapomkubali Yesu na kumpokea kama Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, huwi na mamlaka tu kama Mkristo, ila unaongezewa tena kitu kingine kinaitwa baraka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinaitwa nini?
Baraka.
Baraka. Baraka ambayo kazi yake mojawapo pia ni kukupa ushindi dhidi ya malango ya kuzimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo nataka ujue kwamba yapo na yanafanya nini? Kazi. Mungu akamwambia Ibrahim kwamba katika kukubariki nitakubariki na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Ni mojawapo ya baraka ambayo Ibrahim alipewa. Malango, uzao wako utamiliki malango ya nani? Ya adui zako. Na Wagalatia sura ya 3 inatuambia amelaaniwa yule atundikwaye msalabani, ili kwa ajili ya yeye tupokee baraka ya kuwa wana na warithi kwa ahadi ya Ibrahim. Maana kupitia Yesu Kristo kufa msalabani, sisi tumefanyika uzao mpya, wana wapya, uzao wa Ibrahim kwa imani. Ndio maana Ibrahim ni baba yetu kwa imani ndani ya Kristo Yesu. Na kama Ibrahim ni baba yetu kwa imani ndani ya Kristo Yesu, na uzao wa Ibrahim umepewa kumiliki malango ya adui zake, maanake si tu kwamba tumepewa mamlaka kama kanisa, lakini kwa kumpokea Yesu na kumkubali Yesu, maanake tumefanyika kuwa wana wa Ibrahimu kwa imani. Na kama tumekuwa wana wa Ibrahimu kwa imani, ahadi na baraka ya kumiliki malango ya adui zetu iko juu yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pointi ya tatu. Tunaweka tu msingi polepole. Pointi ya tatu. Kuna aina mbalimbali za malango. Hivi vitu tutakuja kuingia navyo kwa undani huko mbele. Aina mbalimbali za malango. Aina mbalimbali za malango. Jambo la kwanza, mtu anaweza kuwa lango la kupitisha au kutokupitisha. Mtu anaweza kuwa lango la kupitisha au Kutokupitisha. Mtu anaweza akawa lango la kupitisha au kutokupitisha. Zaburi ya 24:7 mpaka 10.
Zaburi sura ya 24 aya 7 mpaka ya 10. Inueni vichwa vyenu enyi malango,
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
inukeni enyi malango ya milele,
inukeni enyi malango ya milele,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia. Kumbuka tulikotoka, malango ni mahali pa kuingilia. Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Ndiyo.
Bwana mwenye nguvu hodari,
Bwana mwenye nguvu hodari,
Bwana hodari wa vita.
Bwana hodari wa vita,
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
inueni vichwa vyenu enyi malango.
naam, inueni enyi malango ya milele,
Na malango ya milele. Ukisikia malango ya milele, maana ni malango ya kiroho, sababu duniani hakuna umilele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko kwenye umilele, duniani hakuna umilele. Kwa hiyo ukisikia malango ya milele, maanake anamaanisha malango ya ulimwengu wa roho, lakini yako duniani. Endelea kusoma.
mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ndio.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Nani huyu mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kumbuka pointi yetu inasema mtu anaweza kuwa nini? Lango. Mtu anaweza kuwa lango. Kuna mambo matano nataka uyaone ya kukuthibitishia kwamba lango linalozungumzwa hapa ni aina ya mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo matano nataka uyaone yatakayo kukuthibitishia kwamba lango linalozungumzwa kwenye hii Zaburi ya 24:7 mpaka 10 ni lango aina ya mtu. Jambo la kwanza ni hili: inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hiyo haya malango yalikuwa na vichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yalikuwa na nini? Vichwa. La sivyo asingeambia inueni vichwa kama hayana vichwa. Kwa jambo la kwanza ni malango yaliyokuwa na vichwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini pia anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Haya malango yalikuwa yanasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Yalikuwa yanasikia. Kwa nini? Kwa sababu inueni vichwa vyenu enyi malango, yanapewa maelekezo nini cha kufanya. Sasa asingeweza kuyapa maelekezo kama hakuwa anajua kwamba yana masikio na yanasikia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asingeweza kuyapa maelekezo na kuyasemesha, inueni vichwa vyenu enyi malango, maanake anayapa maelekezo yanayotakiwa yafanye. Kwa nini anayapa maelekezo? Ni kwa sababu anajua yanasikia. Kwa hiyo yalikuwa na uwezo wa kusikia, na kama yalikuwa na uwezo wa kusikia, maanake yalikuwa na masikio. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la tatu, jambo la tatu, inukeni enyi malango. Inukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kufanyaje?
Kuingia.
Kwa hiyo ni malango yaliyokuwa na uwezo wa kuinuka na kuketi. Haleluya.
Amen.
Kama anayaambia inukeni, maana yake nini? Hayakuwa yameinuka, yalikuwa yameketi, yalikuwa yamelala, hatujui, lakini yalitakiwa yainuke. Kwa hiyo yalikuwa na uwezo wa kuinuka na kutokuinuka. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na kama yalitakiwa yainuke au kwa lugha nyingine yasimame, maana yalikuwa na miguu, yalikuwa na uwezo wa kuinuka na kutokuinuka. Jambo la nne, inukeni enyi malango ya milele. Inukeni enyi malango ya milele. Maana yake nini? Hayakuwa malango ya kimwili, yalikuwa malango ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwili hakuna umilele. Kwenye mwili kuna mwisho. Ukishasikia kitu cha milele, maana hicho ni cha kiroho, sio cha kimwili. Ndio maana miili yetu haitakaa milele, ila roho zetu zitakaa milele. Kwa nini? Kwa sababu roho zetu chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Miili yetu chanzo chake ni mavumbi. Kwa hiyo tukifa, roho zinarudi kwenye ulimwengu wa roho zilikotokea, ambako kuna umilele. Mwili unarudi kwenye mavumbi ulikotokea, ambako hamna umilele. Biblia inasema mbingu na nchi zote zitapita. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya. Kwa hiyo anaposema inukeni enyi malango ya milele, maana yake ni malango ya kiroho.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake ukimtazama huyu mtu kwa nje ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine yeyote, lakini kiroho ni lango. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba anakuwa lango kimwili, anakuwa lango kiroho. Lakini anapopitisha kitu cha kiroho kinaonyesha matokeo kwenye mwili. Anapopitisha kitu cha kiroho kinaleta matokeo kwenye mwili, lakini ni mtu katika mwili, ni mtu kama mtu mwingine yeyote, lakini kiroho sio mtu wa kawaida, ni lango. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Baadaye nitakuja kukueleza taratibu. Ndio maana ungekutana na mzee Ibrahim, alikuwa mzee kama mzee mwingine yeyote, sio? Lakini amefanyika kuwa lango la Mungu kurudi kuandaa mkakati wa kurudi duniani tena baada ya kosa la Adam. Alafu akafanyika kuwa lango la mataifa yote. Katika uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Kwa hiyo ukimtazama ni mtu wa kawaida kabisa, lakini kiroho ni lango. Haleluya.
Amen.
Ungekutana na mzee Yakobo, alikuwa ni mzee wa kawaida kabisa. Tena kwa lugha rahisi unaweza kusema akisema ni mkorofi. Unanielewa? Kwa lugha ya kawaida mngeweza mkasema ni nini ati?
Korofi.
Korofi. Kapambana na ndugu yake tumboni, hawahi kutoka. Ndugu yake akamshinda, akatoka Esau wa kwanza, jamaa akamng'ang'ania kisigino, katoka naye. Anaona amefeli kutoka wa kwanza, katengeneza ishu ya kumzunguka anyang'anye baraka za mzaliwa wa kwanza, na akahakikisha amezipata. Biblia inasema alichinja mbuzi akampika chakula kitamu. Aliposikia baba yake anamwambia kaka yake, kaniletee chakula kitamu nile nikubariki, muda wangu wa kufa umefika. Jamaa akawahi zizini akachukua mbuzi na mama yake wakashirikiana wakapika chakula kitamu. Sasa Biblia inasema Esau alikuwa na manyoya mwili mzima, ila Yakobo hakuwa nayo. Mama yake ikabidi ambandike ile ngozi ya mbuzi. Isaka saa hiyo amepofuka haoni. Biblia inasema alipoenda mbele za Isaka, Isaka akimpapasa ngozi anasema hii ni ngozi ya Yakobo, lakini sauti hii ni ngozi ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Akambariki.
Siku hiyo kaka yake amerudi porini huko kuwinda, ana njaa mbaya, karibia na kufa, anamwambia naomba nipe chakula ulichopika nini? Anamwambia sikupi mpaka uniuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Na kaka anasema haina shida, we nipe tu nile. Na akala. Jamaa kuanzia hapo akawa anawinda zile baraka, kwa sababu haki ashauziwa, anatafuta baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ungefuatilia maisha ya Yakobo ungesema huyu mzee hajakaa sawa. Lakini Biblia inasemaje? Kwako wewe zitatoka kabila 12 za Israeli, na ndani yake ndiye aliyezaa taifa la Israeli tunalolijua leo. Na kwenye hii ndoto aliyoota sura ya 28 ya kitabu cha Mwanzo ndiko alikobadilishwa jina akaitwa Israeli badala ya Yakobo. Lakini ungemkuta ni mzee wa kawaida kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachojaribu kuambia ni nini? Mtu anaweza akawa lango na nje asionyeshe kwamba ni lango, lakini kiroho ni lango ambalo Mungu anataka alitumie apitishe vitu vya ulimwengu wa roho na vya ufalme wake kuja mahali aliko huyo mtu. Na saa hiyo shetani naye anataka atumie mlango huo huo. Na ndio maana vita si ndogo. Mimi sijui kwa nini mmechagua haya masomo, lakini si masomo ambayo yanafundishwa kawaida. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu shida ya mlango, shida ya lango ni kwamba mwizi anaweza akaingilia hapo hapo na mwenye nyumba anaweza akaingilia hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mlango huwa haujui kusema wewe ni mwizi usiingie. Na ndio maana hawa watu waliofanyika kuwa malango wanakuwa na wakati mgumu kuliko unavyofikiri. So ni mahali ambako shetani akipapata, kama anaitafuta hiyo familia alafu akafanikiwa kupata hilo lango la familia, uwe na uhakika atalitumia vizuri. Na kama anatafuta hiyo familia, Mungu anaitafuta akafanikiwa kukamata lango la hiyo familia, atalitumia vizuri. Miungu inayotaka hiyo familia ikikamata lango la familia itatumia vizuri. Sasa na shida ya lango, kazi yake ni kupitisha. Halichagui linapitisha nini, inategemea liko upande wa nani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ya lango, shida ya mlango, mwizi akija akifungua utafunguka. Mwenye nyumba akija akifungua utafunguka. Kikipitishwa kitu si sawa kitapita. Kikipitishwa ambacho ni sawa kitapita. Kwa hiyo ni mahali ambako Mungu anapategemea, shetani anapategemea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vita yake sio ndogo. Kama ni mtu ambaye ni lango la familia, kama ni mtu ambaye ni lango la ukoo, kama ni mtu ambaye ni lango la kanisa, kama ni mtu ambaye ni lango la mazingira yaliyoko, Mungu anataka amtumie. Unaona kabisa huyu ndugu anayesemeshwa kwenye Zaburi ya 24, nimekwambia ni mtu ambaye ni lango. Na unaona anaambia sasa, inueni vichwa vyenu enyi malango. Maanake ni watu waliokuwa malango kwenye maeneo mbalimbali katika nchi. Mfalme wa Israeli pate kuingia. Kwa nini? Kwa sababu ni Yesu anataka kuingia mahali, ila ameshindwa kuingia kwa sababu malango ya hapo mahali hayajamfungukia ingie. Haleluya.
Amen.
Kama umenielewa. Anasema hivi, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Unaona Maanake nini? Maanake mfalme wa utukufu alikuwa tayari kuingia, malango yakamgomea. Mfalme wa utukufu alikuwa yuko tayari kuingia mahali hapo, alikuwa yuko tayari kuingia kwenye hiyo familia, alikuwa yuko tayari kuingia kwenye mji, alikuwa yuko tayari kuingia kwenye ukoo. Haingilii mahali popote, anatafuta lango. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anatafuta nini?
Lango.
Kumbuka nimekuambia lango ni eneo la kupitisha. Vitu vya kimungu vinapita hapo, vitu vya adui vitapita hapo. Ni eneo la kupitisha katika ulimwengu wa roho, kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa huu ni Yesu, mfalme wa utukufu, anataka kuingia na yuko tayari kuingia, lakini malango ya pale anapotaka kuingia yamemgomea. Sasa mwandishi anayeambia, inueni vichwa vyenu ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Alafu anayeambia ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Anayaeleza mpaka huyo mfalme ni nani anayetakiwa aingie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kitu gani nataka ujue ni kwamba Mungu anapotembelea familia huwa anatafuta pa kupitia. Anapotembelea ukoo anatafuta pa kupitia. Anapotembelea kizazi anatafuta pa kupitia. Anapotembelea kanisa anatafuta pa kupitia. Soma historia ya kanisa na historia ya watakatifu. Mashirika mengi unayoyaona ya kitawa yalianzishwa kama njia ya Mungu kupita kulijia kanisa kwa mara nyingine. Kasome historia. Mahali ambapo kanisa lilipoteza mwelekeo, unakuta wanaibuka watu kama akina Agustino. Wanafanya mabadiliko makubwa. Kwa nini? Mungu anakamata lango. Anakamata mtu ambaye atapitia kwake, apandikize kitu ndani yake, alete mabadiliko kwenye mazingira. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na gharama yake si ndogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Walioamini wa kwanza kwenye familia wanaelewa gharama yake si ndogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kujifunua kwenye familia kupitia wewe kwa mara nyingine. Kwa hiyo anakutengeneza wewe uwe lango la yeye kupitia kuja kwenye familia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati anakutengeneza uwe lango la yeye apitie aje kwenye familia, saa hiyo familia iko chini ya miungu, iko chini ya Mungu mwingine. Na hiyo miungu ikishajua kwamba umeteuliwa kwenye ulimwengu wa roho kuwa lango la familia, na yenyewe inataka itumie lango hilo hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Inataka itumie lango hilo hilo kuleta kitu ndani ya familia. Na ndio maana si kila mtu kwenye familia akiongea maneno yake yana madhara. Kama umenielewa. Kuna mtu ndani ya familia akiongea maneno yake hayana madhara. Yaani akiongea ni kana kwamba hajaongea. Unanielewa? Wala usikii alichoongea kikizungumzwa, wala kikijadiliwa, wala hutasikia wanajadili alisemaga hivi. Ila kuna mtu akiongea maneno yake yana madhara makubwa kwenye familia. Yawe mazuri yataleta matokeo makubwa, Yakiwa mabaya yataleta matokeo makubwa. Kwa nini? Haongei tu kama mwanafamilia, anaongea kama lango la familia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao ni malango katika ulimwengu wa roho ambao Mungu anawatumia kuingia katika ulimwengu wa mwili, kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili, lakini wanatumika katika ulimwengu wa roho ndani ya familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Taenda na hii pointi kwa dakika chache, alafu tutaendelea nayo. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 13. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Ndiyo. Akawaambia, huu mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
Ndiyo. Kawaambie atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na mwana aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
Ndiyo.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Hana hila.
mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi,
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake
Watamchinja jioni. Watatoa baadhi ya damu yake.
na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenu na mboga zenye uchungu.
Ndiyo.
Msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Pasaka ya Bwana.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote
Mtapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama.
katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
katika zile nyumba mtakazokuwamo.
katika nyumba mtakazokuwamo.
Nami mtakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni kitu kirefu kidogo, Ila natamani tukifupishe upate maana halisi. Wana wa Israeli wako utumwani miaka 400. Wakiwa utumwani miaka 400, imefika saa ya Mungu kwenda kuwatoa. Ilipofika saa ya Mungu kwenda kuwatoa, Biblia inasema akamwambia Musa wachinje mwana kondoo, kwa sababu wazaliwa wote wa nchi ya Misri watakufa. Wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya Misri watakufa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hakusema wazaliwa wa kwanza wa Misri. Wazaliwa wa kwanza walioko nchi ya Misri watakufa, maanake wakiwemo na wa Waisraeli. Tunaenda pamoja?
Amina.
Wazaliwa walioko nchi ya Misri wote wanapigwa na pigo na watakufa. Alafu akawaambia, ninyi chukueni wazaliwa wenu wa kwanza ili wasife, muwafungie ndani, alafu chinjeni huyo mwana-kondoo anayeitwa Pasaka, chukueni damu yake, pakeni kwenye milango ambamo ndani yake wako wazaliwa wa kwanza. Nami nitakapopita, pigo la uharibifu litakalopita, litakapoona ile damu katika milango, halitapita kuharibu mtu ndani ya hiyo nyumba, litapita juu yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Alafu mstari wa 13 anasema hivi, na ile damu itakuwa ishara katika zile nyumba mtakazoamua. Sasa swali liko hivi, pigo lilikuwa linatafuta wazaliwa wa kwanza. Tuko pamoja?
Amina.
Pigo lilikuwa linaua wazaliwa wa kwanza, na Mungu anataka aponye wazaliwa wa kwanza wa Israeli, na ili wapone wanatakiwa wachinje mwana kondoo anayeitwa Pasaka, alafu damu ya mwana kondoo isimame kwa niaba ya wale wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli ili pigo lisiwapate. Tuko pamoja?
Amina.
Swali, kama walikuwa wanakingwa wazaliwa wa kwanza na kinga yao ilikuwa ni damu juu yao ili pigo lisiwapate, kwa nini Mungu hakuelekeza damu wapakwe wazaliwa wa kwanza, badala yake akasema ipakwe milango? Haleluya.
Amen.
So kwenye Agano la Kale watu walikuwa wananyunyiziwa damu, sivyo? Walikuwa wanapakwa damu kama ishara. Walikuwa wananyunyiziwa damu. Ukisoma tangu kwenye kitabu cha, ukisoma mpaka Waibrania anasema damu ilikuwa ina, kondoo alikuwa anachinjwa, damu inawekwa kwenye mabakuli, wananyunyiziwa kama tunavyonyunyiziwa maji wa baraka leo, ishara ya utakaso. Kwa hiyo walikuwa wanapakwa damu, walikuwa wananyunyiziwa damu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo kirahisi tu kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa Mwisraeli apakwe damu ili pigo likija likutane na damu. Lakini badala yake akasema wakae huko ndani, alafu damu badala ya kupakwa wao ipakwe milango. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kutaka kuambia kwamba hawa si watoto wa kawaida, ni malango. Unasema kwa nini? Kwa sababu anasema na ile damu itakuwa ishara kwao. Ishara maana yake nini? Ishara ni kitu kinachoelekeza kilichoko kitu halisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ishara inaelekeza mahali ambapo kitu halisi kipo. Ukikuta kibao kinasema Kanisa Katoliki, parokia ya nani eti? Ya Kivule. Ukikuta kile kibao sio kanisa, ila ni ishara inayoelekeza liliko kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukikuta kile kibao sio kanisa, ila kile kibao ni ishara inayoelekeza kanisa liliko. Na kama damu ilipakwa kwenye malango kama ishara, maana nini? Ile damu ilipakwa kwenye malango kama ishara ya kutoa maelekezo malango yaliko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni ishara kwenye malango inayoeleza kwamba hao watoto wa kwanza mliowaweka huko ndani ni malango. Kwa hiyo badala ya kuwapaka wao damu, pakeni damu malango yanayowawakilisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ishara ya kwamba ni malango. Kwa nini? Ishara ni kiwakilishi kinachoonyesha kilichoko kitu halisi. Na kama damu kwenye miimo ya milango ilikuwa ni ishara juu ya wazaliwa wa kwanza, maana ni ishara iliyokuwa inasema hao wazaliwa wa kwanza ni malango, kwa maana damu iliyoko juu ya malango ilitakiwa iwe juu yao, lakini imewekwa juu ya malango kama ishara ya kwamba wao ni malango kama wazaliwa wa kwanza.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kwa sababu hiyo wanapitisha vitu vya ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Na kwa sababu hiyo Mungu anawataka na shetani anawataka. Miungu inawataka na Mungu aliye hai anawataka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vita yake sio ndogo. Cheki tu kama baba yenu ni mtoto wa kwanza kwao. Tanielewa ninachosema. Jicheki mwenyewe kama ni mtoto wa kwanza kwenu. Cheki mtoto wako wa kwanza na wanaomfuata. Kama hajakombolewa na kuwekwa mikononi mwa Mungu rasmi kama lango, kuna mahali atapita ambako hutakuwa na majibu ya moja kwa moja. Utafanya naye juhudi kama wengine, lakini hutaona matokeo kama wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni mtu muhimu kwa Mungu na ni mtu muhimu kwa shetani. Alafu saa zote Mungu anapambana apitishe cha kwake, shetani naye anapambana apitishe cha kwake. Kwa hiyo yuko vitani masaa 24. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko vitani masaa 24. Na shetani akiona anafeli, anaharibu hilo lango ili hata Mungu asilitumie. Linaharibika kiasi kwamba hata Mungu akitaka kupitisha kitu ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu inategemea tangu chanzo chake kikoje. Kwa kama ni lango lililoko kwa mizimu, mizimu itahakikisha inalitengeneza isije ikapitisha cha Mungu. Kama ni lango lililoko upande wa miungu, miungu italikamata kiasi kwamba itahakikisha cha Mungu hakitapita hapo. Kwa kama ni mlevi, atakuwa ni mlevi ambaye ni tofauti na walevi wengine. Ni mlevi kama lango. Haleluya. Akiwa mzinzi atakuwa mzinzi kama lango. Akiwa mwizi atakuwa mwizi kama lango. Tofauti na wengine. Kwa nini? Kuna kitu cha ziada amebeba ambacho ndicho shetani anachopigana nacho. Sasa saa Yesu anakuja kwenye hiyo familia anatafuta lango. Haleluya.
Amen.
Alafu hakuna mtu Kwenye familia ya wa kulisemesha, inua kichwa chako e lango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Hayupo kwenye familia. Kwa hiyo Yesu anasimama mlangoni, anapiga hodi, hakuna anayefungua. Kwa nini? Lango la familia limefungwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Yesu ana utaratibu wake. Ukisoma kwenye yale makanisa saba, kwenye Ufunuo Yohana anasema nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu afungue, nitaingia. Sasa yeye ni Mungu, ungetegemea tu aingie mkute ndani. Akasema utaratibu natakiwa kuingilia langoni. Na ili niingilie langoni lazima niite hodi, aliyeko ndani afungue. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akifungua nitaingia, nitakaa naye huko ndani, nitakula naye, lakini mpaka afungue. Ndio maana huyu mshauri aliamrisha, fungueni vichwa vyenu enyi malango, fungukeni, mfalme wa utukufu apate kuingia. Na saa nyingine unapata shida sana kwa sababu Mungu akitaka kutumia hilo lango na ikashindikana, anafungua lango lingine tunaita lango la haki. Kwa anajifunua kwa mwingine hata kama sio mzaliwa wa kwanza. Alafu anapitia hapo kuingia kwenye familia. Lakini vita yake ya kwanza itaanzia kwa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana ukiokoka wa kwanza nyumbani, mzaliwa wa kwanza, mna vita automatic. Sio ya kutafuta. Kwa nini? Ndiye aliyetakiwa apitishe hicho kitu, badala yake kimepitia kwako. Kwa hiyo anaweza asikubali kitu kirahisi na asikubali hicho kitu kirahisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini Mungu atakupaka mafuta, atakupa hekima, atakupa ufahamu, atakupa ufunuo. Utakaa kwenye kikao cha familia, utatoa mawazo mazuri, utashangaa, utasema unachoongea ni sawa, ni kizuri, lakini mimi ndio wa kwanza. Sasa kinahusiana vipi na ninachoongea? Yaani wewe kuwa wa kwanza na ushauri unaotoka vinahusiana wapi? Ukishaona hiyo maana hiyo ni vita ya malango. Maana anajaribu kusema hicho unachoshauri kilitakiwa ni shauri mimi, sio wewe. Unachoongea nitakiwa mimi niongee, sio wewe. Ni vita ya nafasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wiki hii tuna kazi ya kutengeneza hayo malango.
Amen.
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 Nataka tutoe sadaka. Tafuta sadaka ulioandaa kwa siku ya leo. Tumtolee Mungu sadaka. Ndio tutapata muda. Tafuta tu sadaka ulioandaa kwa siku ya leo tuweze kumtolea Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema na upendo na uaminifu na ukuu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hatuna Mungu.